Asubuhi ya leo na siku hii mpya ya Jumanne, umesema nasi waziwazi katika maisha yetu. Umesema nasi mno waziwazi, e Bwana. Mioyo yetu inakuadhimisha na roho yangu inakutukuza kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Umelituma neno lako nalo halitakurudia bure. Asante kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo watoto wako wameyaweka na wametamani yazaliwe katika maisha yao. Asante kwa ajili ya huduma, asante kwa ajili ya karama, asante kwa ajili ya vipawa, asante kwa ajili ya vitu vingi ulivyoweka ndani ya watoto wako ambavyo wakati umefika na sasa ipo ili vipate kuzaliwa. Asante kwa ajili ya wale ambao umewapa neema na mawazo ya kuanzisha makampuni na biashara mbalimbali. Ninawafunika na damu ya Yesu. Ninaomba e Mungu wa rehema, maono haya na ndoto hii na matazamio haya makubwa yasife ndani yao. Wafanikishe katika yale uliokusudia yazaliwe ndani yao. Tunasimama kinyume kabisa na kila roho la utasa na jangwa na ukame na ukaufu, roho ya hasara na balaa na mkosi na kisirani. Tunavunja roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna. Ruhusu e Mungu wa rehema, mambo makubwa yakapate kutokea katika maisha ya mtoto wako huyu. Ninaomba kwa ajili ya wote waliowekeza katika mitaji ya biashara. Baba, ninaziombea biashara zao. Nasimama kinyume kabisa na kila mateso na huzuni na hasara na kupoteza. Ukawahuishe, ukawazidishe na kuwaongeza. Wewe ulimbariki Isaka siku zile, naye alipokwisha kuvuna, kupanda na kuvuna, ukampa neema ya kupata faida kipimo kimoja kwa 100. Ninaomba uwajalie watoto wako katika uzalishaji wapate faida kipimo kimoja kwa 100. Ukawape na faida ile ya Isaka iliyoandikwa katika Biblia. Acha shilingi moja ikazae shilingi 100, na acha dola moja ikazae dola 100, na acha e Bwana euro moja ikazae euro 100. Ninawabariki watoto wako walioko hapa kwa kipimo kimoja kwa 100. Ninaiambia na kuitabiria na kuisemea na kuitamkia biashara ya mtoto wako. Haitakuwa biashara ya kupoteza, haitakuwa ya majuto, haitakuwa ya laana, haitakuwa ya kutengeneza madeni, haitakuwa ya kutengeneza magonjwa. Kila mkosi uliotupwa, kila aina ya laana, kila aina ya makosa tunayakataa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninaiombea biashara hii, e Bwana, ninaombea duka hili, naombea project hii, ninaombea mpango huu ambao mtoto wako amekusudia, na ninajua ulisema naye na hakuna majuto juu ya jambo hili. Kila mkono wa kishetani na kila hila ya kuzimu na kila roho ya uharibifu iliyokuwa imezuia faida isitokee na uzalishaji usionekane, ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji, ninakemea, ninaharibu na kung'oa mapando ya kipepo na nguvu za giza. Na mimi ninatabiri mahali hapa ni mahali ambako Mungu umepabariki, ni chemichemi ya baraka kwa ajili ya mtoto wako aliyoweka investment kubwa, aliyewekeza katika biashara hii. Ninabariki project hii, ninaubariki mradi huu, ninaufungua kwa jina la Yesu mwenye funguo za mauti na kuzimu. Tangu sasa faida ikapate kuonekana mahali hapa, e Bwana. Baba, uwabariki watoto wako na uwaonekanie. Ninawaombea wale wenye madeni na wanahitaji marejesho ya benki na kwenye taasisi mbalimbali za fedha. Ninaomba uwapiganie waweze kufanya marejesho. Ninaomba uwapiganie waweze kufanya biashara ya faida. Ninawafunika na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Baba yangu mpenzi, ninakushukuru kwa kuwa umesema na neno lako halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Ninaomba e Bwana, usikubali dhabihu na sadaka tunazoleta madhabahuni pako, na utubariki sisi na sadaka zetu, na uzipokee kwako mbinguni. Nimeomba kwa ajili ya siku hii ya leo ikawe ya baraka. Utufungulie malango ya kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Tubariki e Bwana kuingia na kutoka kwetu, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi ukazidi na kuongezeka. Naye Bwana akubariki uingiapo na utokapo. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na waseme.